All right, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial we are going to tunaendelea kutafuta sum of series. You can see that in the previous tutorial tumetafuta sum of series. So tunaendelea, lakini in this tutorial tutatumia the method of partial fractions. So now imagine you have a series of rational fractions of, yani a series kama hii, niseme 1 over 2 plus 1 over 6 plus 1 over 12 na kuendelea, sawa. Hii ni series, na hapa unaweza ukapata nth term ukiitafuta ya hii series. Sasa series kama hizi unakuta njia rahisi zaidi ya kutafuta sum of n terms ni kwa ku partialize. So we are going to partialize the nth term. Manake ile nth term tutai simplify into partial fractions, ndo unakuta tunafanikiwa kupata hii sum of n terms, la sivyo inakuwa ngumu sana. Tufanye example sasa, ndo utaelewa hichi ambacho nakiongea. Hii ni example 1, anasema given the expression 1 over k times k plus 1, find the sum of the first n terms. Hii part A manake find hii hapa. Alafu part B anasema the sum to infinity of the series, manake sum to infinity kama hivi. So hii 1 over k k plus 1 hii ni kth term of a series, eh? So tuje hapa, so this is the kth term. Kth term ndo tumepewa ni 1 over k times k plus 1. Yes, so you can see the first term now, mark k niweke 1, itakuwa ni 1 over 2. The second term mark kwenye k niweke 2, itakuwa ni 1 over 6. The third term mark kwenye k niweke 3, itakuwa ni 1 over 12. Alafu the nth term mark kwenye k niweke n, hii hapa. So hii ni series hii. Okay, hii ndo series tuliopewa. This is the given series. The given series. So nataka tutafute Sn ni ngapi? Au kwa lugha nyingine unaweza kusema nataka tutafute hii k sana 1 1 over k, hii hapa ni ngapi? This is what the question requires us to find. So now kama nilivyosema, kwa maswali kama haya ukitaka uweze kupata the sum of n terms you need to partialize hii hapa. So let's find the partial fractions. So this is our fraction, original fraction. Original fraction ni hii. So we have to find the partial fraction. So itakuwa ni a over k. You can see ile video tutorial inaitwa partial fractions. Imeelezea pia jinsi ya kutafuta partial fractions. Jumlisha b over k plus 1 kama hivyo. So we need to find the value of a and b hapo. Kwa hiyo itakuwa ni 1 over k times k plus 1. Sasa na huku chini tukitafuta LCM ni k times k plus 1. Hapa tutakuwa tuna a times k plus 1 jumlisha b times k. So the denominators are equal. We just compare now the numerators. So you can see when k is 0, b times 0 ni 0, 0 plus 1 ni 1, 1 times a ni a. Kwa hiyo a sasa na 1. And when k is equal to negative 1, negative 1 plus 1 ni 0, 0 times a ni 0, plus b times negative 1. Kwa hiyo tutakuwa tuna negative b sasa na 1. So divide by negative. So hapa itakuwa nini? Positive, alafu hapa itakuwa negative. Kwa hiyo b yenyewe ni sasa na negative 1. So a ni sasa na 1, b ni sasa na negative 1. So ukiipartialize sasa hii hapa, kiandika into partial fractions, inakuwa ni sasa na 1 over k minus hii a si 1, ndio maana nimeweka 1 over k, B sasa ni negative 1, ndio maana naweka minus hivi. So this, if you express this kth term of our series into partial fractions, inakuwa hivi. Yeah. So now we said, let me clear this page. So tumepata hivi, tumepata ukipartialize hii hapa unapata 1 over k minus 1 over k plus 1 kama hivyo. Yeah, so hii hapa tulisema ni series gani? Tulisema ni 1 over 2 plus 1 over 6 plus 1 over 12 mpaka nth term tulisema ni huyu. Lakini umeona huyu wa upande wa kushoto ni sawa tu na hii ya upande wa kulia. So this series is also the same as this series. So if I put here 1, nitapata 1 over 1 ni 1 minus 1 over 2. Hii itakuwa first term. If I put 2 here, itakuwa ni 1 over 2 minus, hapa ni nini? 1 over 3, the second term. Hivyo hivyo na kuendelea mpaka nth term ni huyu. So this series is just also this series, ni series hiyo hiyo moja eh. You can see hapa nikichukua 1 minus 1 over 2 nitapata hii 1 over 2. Nikichukua 1 over 2 minus 1 over 3 nitapata 1 over 6. Na nikichukua huyu 1 over n minus 1 over n plus 1 nitapata huyu. So it's the same series. The only difference hii ipo in partial fractions. Sasa ikiwa hivi in partial fractions inakuwa rahisi zaidi kutafuta nini? Sum of n terms. Let me show you sasa in a table. Let me show you by using a table. So this hii ni value of k eh? So ile tumeweka into partial fraction imekuwa 1 over k minus 1 over k plus 1. So our first term manake itakuwa ni 1 minus 1 over 2, si ndio? Our second term itakuwa ni 1 over 2 minus 1 over 3. Our third term itakuwa ni 1 over 3 minus 1 over 4. Na kuendelea mpaka n minus 1 term itakuwa ni 1 over n minus 1, maana kwenye k tuweke n minus 1 hivi minus 1 over n. Na nth term ndio itakuwa 1 over n minus 1 over n plus 1. So ili kupata the sum of n terms, maana uchukue the first term jumlisha the second term jumlisha the third term mpaka the nth term. So tujumlishe hizi. So ukichukua huyu jumlisha, ona huyu negative half positive half 0, negative 1 over 3 positive 1 over 3 0, negative 1 over n positive 1 over n 0. I'm going to tell you that nikiweka the fourth term hapa itakuwa 1 over 4 kwisha, na nikiweka n minus 2 term hapa itakuwa ni 1 over n minus 1 kwisha. So you can see sasa nikijumlisha kumbe term zote hizi nabakia na nini mwishoni? Nabaki na sum of n terms ni sawa na nini? Ni sawa na huyu 1 minus 1 over n plus 1. Umeona sasa eh? Imeisha hiyo. That is the sum of n terms. Nimeipata kiulaini tu. So I mean, kwenye ile swali letu sasa, kipengele cha kwanza cha swali, the sum of n terms hivi ya huyu hapa ni sawa na nini? 1 minus 1 over n plus 1. Hii ndo sum of n terms. So now let's find the sum of sum to infinity. Manake ni hivi, tafuta sum to infinity ya hiyo series. So sisi kwa kuzijumlisha zile terms tumepata sum of n terms hiyo. So now let's find the sum to infinity. So sum of n terms ni huyu 1 minus 1 over n plus 1. Sum to infinity manake ni the limit of the sum to n terms as n approach infinity. So hapa kwenye n hapa tunaweka tu infinity plus 1. So infinity plus 1 is approximately equal to infinity. Unajua maana ya infinity? Infinity maana yake ni namba kubwa. So Nikichukua namba kubwa labda bilioni 1, ukijumlisha na moja, bilioni 1 na moja ni almost sawa sawa na bilioni 1. So hii hapa itakuwa ni sawa sawa na 1 minus, au niseme approximately equal to 1 over hivi, and hii 1 over infinity is sawa na approximately equal to 0. Sawa eh? Yeah, kwa sababu 1 over a very large number, ukichukua 1 over bilioni utapata 0.0000 ambayo almost ni 0. So here we have it's 1 minus 0. 1 minus 0 ni 1. Kwa hiyo kumbe sum to infinity sasa, hii ni sum to infinity ni sawa na 1. So the sum to infinity now of that series, ile series yetu kwenye swali letu ni nini? Ni 1. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa kutumia hii concept ya partial fractions tumeweza kupata sum of n terms ya hiyo series, lakini pia na sum to infinity ya hiyo series. Let's see example 2. Example 2 sasa, hii hapa inasema find the sum of the first n terms, maana ni Sn of the series given by this expression here. So kama tulivyofanya kwenye example 1, we have to partialize this one. Kwa hiyo ni 1 over k plus 1 times k plus 2. So we have to write this in partial fractions, eh? Kwa hiyo itakuwa kama hivi, a over k plus 1 jumlisha a over b over k plus 2. So ukitaka kujifunza zaidi kuhusu partial fractions, kuna tutorial kwenye hii playlist ya algebras inaitwa partial fractions. Ukiangalia hiyo tutorial utajifunza mengi zaidi kuhusu concept ya partial fractions. So let's now find a and b here. So hii ni 1 over k plus 1 times k plus 2 sawa na k plus 1 times k plus 2. So gawa hapa tunakuwa na a times k plus 2 and then b times k plus 1. So the denominators are the same. We can just compare now the numerators. So when k is equal to negative 2, negative 2 plus 2 ni 0, 0 times a ni 0, negative 2 plus 1 ni negative 1. So kutakuwa na negative b sawa na 1, ambayo ina imply kwamba b ni sawa na negative 1. And then when k is equal to negative 1, negative 1 plus 1 ni 0, 0 times b ni 0, tabaki tu na huku. Negative 1 plus 2 ni positive 1 times a ni a sawa na 1. So ukipartialize hii hapa expression tuliopewa kwenye swali, unakuwa na 1 over k plus 1 kwa sababu a ni 1, and then kwa sababu b ni negative 1, so tuna minus 1 over k plus 2. So when you write that expression in partial fractions, ndo inakuwa kama hivi. So the next step here now is just to create this table kama tumefanya in example 1. Create this table. So hapa tutakuwa tuna k. So partial fraction yetu ya kwanza ilikuwa ni 1 over k plus 1. Partial fraction yetu ya pili ilikuwa ni 1 over k plus 2. So the first term now, maki kwenye k niweke 1. So when k is 1, the first term itakuwa ni 1 over 2. Alafu hapa 1 over 1 plus 1 ni 1 over 2, and then hapa ni negative 1 over 3. For the second term, maki kwenye k niweke 2, itakuwa ni 1 over 3, and then hapa itakuwa ni negative 1 over 4. The third term now, niweke kwenye k niweke 3, itakuwa ni 1 over 4, and then hapa itakuwa ni negative 1 over 5. So tutaendelea hivyo mpaka n minus 1 itakuwa ni 1 over n, alafu hapa itakuwa ni negative 1 over n plus 1, and then kwa n itakuwa ni 1 over n plus 1, and then hapa itakuwa ni negative 1 over n plus 2. So you can see now, ili kupata the sum of n terms, I need to add all of this. So nikijumlisha 1 over 3 jumlisha negative 1 over 3 napata 0, negative 1 over 4 jumlisha 1 over 4 napata 0. Remember hapa kuna 4, 5, 6, kwa hiyo naye atakufa.
Remember hapa kuna n minus 2 kwenda juu, kwa hiyo naye atakufa. You can see huyu na huyu pia anakufa. So in the end, sum of n terms inakuwa tu ni huyu 1 over 2 minus 1 over n plus 2. So this now is the sum of n terms. So I can conclude by writing like this. I can conclude by writing like this. So hii ilikuwa ni expression yetu hii, 1 over k plus 1, 1 over k plus 2. So the sum of this one from first term to nth term ni sawa na 1 over 2 minus 1 over n plus 2. So this is the sum of n terms. So tumemaliza swali. Alternatively now, badala ya kufanya kwa table ningeweza kufanya hivi. Alternatively, hii si baada ya kuipartialize ile expression yangu niliyopewa kwenye swali, baada ya kuipartialize nilipata like 1 over k plus 1 minus 1 over k plus 2. So nitatumia huu upande wa kulia huu kutengeneza series. So the first term itakuwa ni 1 over 2 minus 1 over 3. So unaona hapa nikiweka k. The second term itakuwa ni 1 over 3 minus 1 over 4. The third term itakuwa ni 1 over 4 minus 1 over 5. Kwa hiyo tutaendelea hivyo tufanye mpaka term n minus 2 itakuwa ni 1 over n minus 1 mpaka hivi 1 term n minus 1 sasa itakuwa ni 1 over n minus n plus 1, na term ya mwisho sasa nth term itakuwa ni 1 over n plus 1 minus 1 over n plus 2. You can see nikijumlisha huyu na huyu 0, huyu na huyu 0, huyu atakufa na mwenzake, huyu na huyu 0, huyu na huyu 0, huyu pia atakufa na mwenzake hapa. So in the end sum of n terms itakuwa ni 1 over 2 minus 1 over n plus 2, ambayo ni jibu hilo hilo kama tulilolipata hapa. So let me say see you in the next tutorial.